Haswa wakati mimi niko yani mke wangu yuko mbele ya wazazi wake au mbele ya familia yake. Hapa ndipo mahala muhimu. Sio wewe ndo atakuonesha kwamba wewe ni mume mume, kaja mamake kaja babake, ndio wewe mke wangu, uoneshe kwamba mke wako namna gani anakuogopa. Maanake kuna watu wapenda kuonesha hilo, anaona ni sifa. Mimi siku zote husema ukitaka kuona waume mume na mke wanaoishi kwa raha ni mume na mke wanaoheshimiana, hawaogopani. Wanaheshimiana lakini hawaogopani. Ni nini tofauti? Tofauti ya kuheshimiana na kuogopana? Haswa wewe mzazi, hakikisha mtoto wako akuheshimu, asikuogope. Mwache akuheshimu lakini asikuogope. Maana kuna watoto ana tatizo lakini haogopa kwenda kumwambia mzazi wake. Kwa sababu gani? Amuogopa. Ndipo pale ukaona mtoto labda anaumia mpirani, akaja akakaa na maradhi kama yale mpaka akajulikana ukubwani, kwa sababu lao angesema pumbavu, nilikwambia mimi ndo kacheze mpira mshenzi wahid we, atukane matukano. La, yule anayekuogopa, chukua hakika, yule anayekuogopa ni mtoto, ni mke, ni rafiki, ni mfanyikazi, akuogopa lakini hakuheshimu. Siku ukiondoka atayafanya aliyoyataka. Wewe mke wako ya kuogopa, umemkataza mke wako mathalan kwenda kwenye shughuli katika shughuli, ukiondoka atakwenda, atampigia shoga yake simu, shoga huyu kashaondoka bwana, kukiwa na nini niambie, maana natamani mwili umeshika kutu, nitaka kwenda kutoa kutu. Haendi kurusha roho na mwili hurusha. Kwa sababu gani? Alikuwa hakuheshimu wewe, anakuogopa. Lakini yule anayekuheshimu, hata shosti vipi jamaa, mumeo nasikia amesafiri, amekasafiri, sasa tutakwenda? La, mi mume wangu hapendi, sina haja ya kwenda. Kwa sababu hamuogopi mumewe, anamuheshimu mumewe. Na wewe mume unakuwa ni hivyo hivyo, wamuheshimu mke wako, humuogopi mke wako. Unapo jambo lolote ukiambiwa bwana leo usiku kutakuwa na nini, la, basi mkeo hayuko. Mke wangu hapendi mimi niweko nje nje usiku, kwa sababu kuwa nje ndio mmoja katika sababu ya kupata fitna, ya kufitinika na mambo mingi. Kwa hiyo mke wangu maadamu hapendi, hata kama amesafiri, mimi sioni faida ya kuja nje, wache nipumzike nikiwa ndani. Lakini ukikaa naye kwamba wewe na yeye mwaogopana, hamuheshimiani, bado mko kwenye matatizo. Sasa kuna watu wapenda hili, amekuja familia mke wake ataka kuwaonesha ile familia, mke wangu anaogopa kweli kweli, mke wangu naam naam bwana, mke ndo hata kusimama hawezi. La, hii si nzuri, hii ni makosa, hili ni makosa. Na wewe maana kuna na sisi wanaume wengine, sisi kule kwetu tunawaita HB, hewalla bibi. Asemalo mke naam nana, naam bibi, naam mke wangu. Hata jambo baya mke akimwaga leo nenda bichi kuoga, sawa mke wangu, he we hewalla bibi, we kila kitu kuinamisha shingo. Sasa yule mke atakuonesha namna gani mimi nimemtawala mtoto wenu, nimemtia mkononi, wamekuja wazazi wangu, mume wangu be, kuna vyombo kule jikoni, hebu kavioshe haraka. Sawa nana. Mume wangu, kuna sufuria hapo nimebandika maji ya moto, hebu yaangalie yakichemka ndo uyate. Sawa na la haula wala quwa, haitakiwi. Heshima yatakiwa muhimu uoneshe kwamba namna gani nyinyi mwaheshimiana, hasa wanapokuwa wamekuja nini wazazi wa familia moja katika zile mbili. Nakumbuka kisa kimoja kizuri sana. Siku moja mume na mke walikuwa kwenye ugomvi. Yaani mke anamlalamikia mume, mume wangu tafadhali naomba kanunulie na mimi nyama, nimechoka kula papa. Mume, utakula huyo huyo, kwani wala peke yako? Hata mimi nala papa. Basi ikawa ni ugomvi ugomvi ugomvi, mke kawaiwalia. Mara wakasikia mlango unagongwa, kufungua mke Ni babake yeye mke na mamake mke wamekuja, baba ya mke na mama ya mke wamekuja, wamkuta binti yao yuwalia. Binti, una nini wewe? Ah, mama, hakuna kitu. Hakuna kitu, mbona walia namna hiyo? La, ndi mimi namrai mume wangu, namwambia nimechoka kula nyama, aninunulie papa. Angalia kaigeuza. Nimechoka kula nyama, namwambia angalau leo na mimi tafadhali mume wangu, nimetamani, nahisi kama nina umito wa mimba, ninunulie na mimi papa. Mume wangu anambia mke wangu hufai kula papa, utakula nyama tafadhali leo tu. Yule baba amwambie mama, amwambie yule mume, mwanangu, si mnunulie naye miskini, wewe kumlisha nyama siku zote, kumbe siku zote walishwa papa. Angalia namna gani binti aliweza kulistiri lile jambo, akaweza kulibadilisha, wale wazazi wakatoka kuona kwamba miskini binti yetu mume hamnyanyasi, atamani kumlisha vitu vizuri, kumbe ni kinyume. Lakini alilifanya lile, kuna wazazi asionekane huyu mume matatizo mimi na yeye, wache tutajaribu kuyamaliza mwanzo mimi na yeye, hayana haja moja kwa moja. Ilikuwa kama ni mwingine nishapata fursa, baba amekuja kuyaona na mama amekuja kuyaona live kwa lugha ya sasa, wache nimpake sasa hapa mbele yao. Lakini mbele yao lazima nioneshe huyu mume wangu mimi nafanya nini, ananiheshimu, ananitambua. Kadhalika mbele ya marafiki, usipende kuonesha kwamba wewe mke wako humuheshimu mbele ya marafiki, humtambui mbele ya marafiki, ni makosa. Yatakiwa umuoneshe kwamba wewe ukiwa mbele ya marafiki wamtambua sana, wamuheshimu sana, wamuelewa sana, wamtukuza sana. Tatizo lingine, adamul istimai lishariki. Kuna watu wanandoa hawajaliwi kukubali kukaa kumsikiliza mwenzake. Yaani yeye ni kama mfano wa shule, wakati watoto wakikaa assembly, kuna mmoja anakuja anatoa maelezo tu, nyinyi sikilizeni, hamuna nafasi ya kuweza kuelezea nyinyi, ni kupewa maelezo musikilize tu. Haitakiwi. Yatakiwa wewe uzungumze, yatakiwa na yeye umpe nafasi akuzungumzie. Na hili kwanza hakuna katika familia. Familia nyingi hazina. Lao hapa tukauliza ni nani ambaye ameweka kuna siku maalumu yeye na mke wake wanakaa wakaelezana. Leo tukae mume na mke wakae, haya mke wangu, kuna maelezo yoyote wataka kunielezea? Kuna tatizo lolote umeweza kuliona kwangu nielezee? Kuna jambo lolote waliomba kwangu mimi? Kuna mabadiliko yoyote umeona kwangu mimi ambao hayastahiki wataka nikufanyie au nijirekebishe? La, hakuna. Na itakapokuwa yeye ataka kumwambia, mwambie bwana, mimi sina time kama hiyo. Bwana, mimi mwenyewe nimechoka, nimetoka kazini nimechoka. Yaani wewe ukiwa nyumbani umechoka, usipokuwa hukuchoka huko nyumbani. Na ukija ukiwa wataka kukaa na mke wako ni kukaa kumuelezea yako, yeye hana nafasi ya yeye kujielezea yake, ni makosa. Na si kwa mke na mume tu, hata watoto yatakiwa muwe na kikao. Ikiwa haiwezekani kila wiki, basi angalau kila mwezi, siku moja mwakaa kikao cha familia. Nipe habari yako, masomo yanaendeleaje? Mambo yanaendeleaje? Nje yanaendeleaje? Kwa hiyo kupatikane kila mmoja kumsikiliza mwenzake. Wazazi wasikilize watoto, watoto wasikilize wazazi, mume amsikilize mke, mke amsikilize mume. Wa ila itakuwa bado wanadhulumiana baina mume na mke. Usiwe ni mume wewe wa kutoa amri peke yake, wa kuelezea uyatakayo wewe peke yako. Kadhalika adamu wujudi al-ulfa aljinsia.
Hili nalo ni tatizo. Kuna wanandoa baadhi yao ni yeye pale anapojihisi kufanya tendo la ndoa, yaani mimi ninapotaka mimi kufanya tendo la ndoa ndo litafanyika. Ikiwa mimi sijisikii kufanya tendo la ndoa, hakuna kufanyika. Jamanini, kuna wanawake wengi wananyanyaswa haswa katika upande wa tendo la ndoa kwa kisingizio amechoka, kwa kisingizio ana stress. Mimi niwaambie kitu kimoja wanaume, hakikisha kazi zako ni kazini, nyumbani una mke na watoto wahitajia kuwafanyia kazi pia. Ithamini nyumba yako, ithamini nyumba yako, itakuthamini. Kuna wakati kazi itakubwaga na nyumba huna nafasi, kwa sababu huku create nafasi kwa wale uko nyumbani. Umezoea wewe ukiingia nyumbani ni wataka kuangalia email zako, kumetuma email ngapi, kuna message ngapi, kuna habari gani kwenye TV. Wewe ile nyumba ndio nafasi ya kuweza kusoma email, ndio nafasi ya kuangalia habari. Walioko ndani ya nyumba huna nafasi na wao kupata habari kwako wewe. Kuna wakati kazi itakutupa na wa nyumbani watakutupa. Leo kuna watu wanalilia kuwa watoto wao hawana nafasi ya kukaa na wazazi wao. Ukimuuliza ule mzazi, wewe ulikikaa na watoto wako wakati walipokuwa wadogo? Wasema hawajui kitu cha kukaa, hawajui kile kitu ambacho kwamba kila akitaka kukumbuka baba yetu alikikaa na sisi, mimi nikakae naye kwa lipi? Anakuja pale pale ukamsikia ukamuita fulani, naam, uko wapi? Ah, niko na mama kidogo. Kwa nini asiwe na baba kidogo? Sababu mama alikikaa nao, wewe ulikuwa hukai. Sasa wewe leo walilia, kumbe tatizo ulilitengeza wewe mwenyewe. Leo kuna wazazi wanalia, umemwona yule mtoto wangu mimi nikiwa mgonjwa basi hawezi kuacha kazi akanipeleka mimi hospitali, ataniletea dereva. Tukikuuliza wewe uliwahi kuacha kazi ukampeleka mtoto wako hospitali? Nikimpelekea dereva. Basi mezani ile ile uliopimia wenzako ndio wewe wapimiwa leo. Hata nakumbuka kiswa, kuna mtoto mmoja mjukuu alikuwa akimuona babu yake namna anavyonyanyaswa na babake, katengwa, akapewa chumba cha uani, chakula natiliwa kwenye plastiki, chakula natiliwa kwenye sahani ya plastiki, akapewa yule mtoto ampelekee baba. Yule babu alipokufa kukawa vitu vyake vatolewa, yule mtoto akaichukua ile sahani yuenda kuiweka chumbani kwake yule mtoto. Babake amwambia hiyo sahani siitupe, amwambia la, nitaiweka wakati wewe ukizeeka, hii sahani ndio utakaokulia. Ujue hii sahani nenda iweka, ukishakuwa wewe umekuwa mzee, hii sahani ndio nitakaokutumilia wewe. Na kweli, na kweli, kama tadinu tudanu. Kwa hiyo jaribu wewe, hakikisha isiwe ni utakapo wewe. Kuna watu leo anapotamani yeye kutapikwa kivipi? Katamani muhogo utatafutwa. Mwenzake akitamani, wanitoa mimi hapa paka nikanunue muhogo tu. Na mimi niliwahi kuelezea hili neno kwamba alama ya mwenye imani na mnafiki ni hapa. Mnafiki mwenye imani yuwala kile wapendacho familia yake. Ukitaka kujijua wewe una imani, angalia nyumbani kwako, chapikwa watamanicho wao au tamanicho wewe. Ukijiona wewe wala kile wanachotamani wao nyumbani, wakisema baba leo twataka papa, hewalla leo papa, baba leo sio hakuna cha papa hapa, baba leo twatamani sijui kisamvu, la ya hewalla, leo twatamani ugali, hewalla. Huyu ni ana imani. Na mnafiki ni yule ambao kwamba familia yake haili ila anachotamani yeye. Akitoka, hey, leo mtapika wali? Ah, mume wangu wali leo situfanye basi tutapika biriani. Mimi nimeshasema hapa, nije nikuone biriani hapa mtanitambua mimi ni nani. La haula wala. Basi wewe ni mnafiki. Huyu ndiye mnafiki. Almunafiqu man yaakulu ahlahu bishahwati nafsihi, jamaa zake wanakula kile atamanicho yeye, yeye akitamani ndicho hicho hicho kitakachopikwa.
Walmuminu yaakulu bishahwati ahlihi, yeye anakula kwa kile anachotamani mke wake. Mke wangu hata kupika nini leo? Chapati na nini na chapati na ndizi za kiume, hata na za kike pika, hakuna neno. Takavyo wewe mke wangu, wewe ndiye steering, wewe ndiye sijui nani, wewe ndo sijui nani. Lile unaloliona wewe ndio lapendeza, ndio latakiwa. Lakini maal asafi shadid, wengine lile analotaka yeye. Kwa hiyo hata kwenye tendo la ndoa, hata tendo la ndoa siku ile anajisikia ndio kutafanyika tendo la ndoa. Siku ile hajisikii, miskini mke wa watu, kijana cha watu, binti wa watu, amejipamba, amejitengeneza. Wewe mume hata habari huna nini? Kesho unajua mimi nina haraka, nitakwenda kazini. Na huyu kazi atakaye kumfanyia nani? Ni makosa. Hili pia ni sababu ya kuleta matatizo katika ndoa. Angalia Saidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu aliregesha watu katika jihadi, akawaachisha, bado jihadi inaendelea, lakini akawaambia kila ambaye kashamaliza miezi 4 asikae tena, arudi. Kuna nini? Njoo badilishe oil, si, mashini sijaikanoki, sijui kama kufahamu, si yako haya, waache ambao kwamba wao wana gari. Jamanini, jihadi jihadi, lakini walinafsika alaika haq. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam analisimamisha jeshi lote nje ya Madina, awaambie subirini, atume mtu awaambie nenda kawaambie, nenda kapeleke salamu Madina kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na jeshi liko huko, asubuhi litaingia hapa Madina. Wakamuuliza, ya Rasulullah, twenda makwetu? Akamwambia la. Naha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam an yatruka ahadukum laila, amekataza Mtume kuja nyumbani, mtu aje nyumbani kwake surprise, muache, mpe taarifa. Mwenye kutaka kujichana ajichane, mwenye kutaka kujitengeza ajitengeze, mwenye kutaka kujipodoa ajipodoe, ili we ukija, hata kama una machofu, ukiona ile sura at least ingalau usahau. Lakini zingine hata kama ulikuwa una nishati uje umuone mwanamke nyele utafikiri mjini wa alfajiri, hima yote itakuanguka, itapotea. Kwa hiyo haya yote ni kuonesha kwamba wewe mpe nafasi akurekebishie, na wewe ukija umrekebishe na yeye. Kwa hiyo ni makosa. Ibn Abbas radhiyallahu anhu alipoielezea aya walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'rufi, akasema kama kwamba ni lazima mwanamke wakati mumewe amuhitaji aache kupika, na ni lazima mwanamke aache kulima, maanake wakati huo sana ilikuwa ni kulima, aache kulima wakati mke wake anamuhitaji. Leo wewe hulimi, uko ndani ya nyumba, lakini ngojea kidogo namalizia hizi habari. Habari za gani hizo? Za peponi? Licha kuwa ni habari za urongo, hata kama ilikuwa za kweli, funga, utaendelea baadaye. Mwanzo angalia habari hii. Kwa hiyo kukosekana al-ulfa aljinsia, na pengine umemzoesha vibaya. Mwanzo wa kumuoa wewe ulikuwa humpi nafasi, mashallah, saa zote wewe kama chakula vipindi vitatu vyote ulikuwa na mpaka baadaye upate kahawa japokuwa kidogo. Sasa umekata moja kwa moja, haifai. Ujue kama wewe una kitu cha kusumbua akilini ni kazi, yeye kuna kitu cha msumbua akilini ni wewe. Sasa ikiwa wewe humshughulikii, ndipo pale waanza kuumba space gap baina yako wewe na yeye, kwa sababu ya tatizo la ndoa. Ni haramu, ni haramu, wapata madhambi mwanamume ambaye kwamba atamfanya mke wake akikaa kitandani awaze mingine na ana mume, na mume hana sababu ya msingi ya kutomshughulikia. Na ndio ukaona sharia imetoa ruhusa mwanamume yoyote ambaye kwamba hana nguvu za kiume mke kwenda kufisahi ile ndoa. Sababu gani? Sababu ni haki yake, haistahiki apewe.
Ikiwa huwezi, hapa nimezungumzia kitu kimoja kwamba mume na mke wameruhusiwa kuongopeana, lakini hawakuruhusiwa kudanganyana katika ahadi. Hawakuruhusiwa. Yaani umwahidi mkeo kisha usifanye, useme nikufurahi, si kufurahisha na roho. Mke wako akwambia, mume wangu, na mimi natamani nipate kigari japokuwa kidogo, kesho mwezi huu hautoki nitakununulia. Hii haukuambiwa na sharia kwamba yafaa, na hii ahadi ukiiweka ni lazima uitekeleze. Msifu hata sifa ambayo kwamba hana, msifu, mwambie hakuna mwanamke mzuri kama wewe, pengine watele, lakini yawezekana kuwa kweli, kwa sababu kila mmoja wajua, sisi wanadamu twafanana kuona, lakini twatofautiana muono, kwamba wewe waona na mimi naona, lakini kile tukionacho kila mmoja akiona kwa tofauti. Mimi nitakiona chembamba ndio kizuri, wewe chembamba kama mswaki, mimi nitaona mnene hafai, wewe ya salam, ngala chuma kile, ng'ombe wa giredi. Unaona? Yule yule mimi mnene nimemuona kwamba ni mbaya, wewe mnene ukaona ndiye huyu, ukimpata mimi sina haja hata mito hata godoro sina haja nalo, hii ndo godoro, huyu ndiye mto. Mwingine asema mimi gari yangu kupanda bamzi hii haiwezi. Sasa kuona twatofautiana, lakini muono tunavyoona twatofautiana. Sasa wewe kusifu sifu, lakini kuahidi hakikisha usiahidi ila unaloliweza kulifanya nini, kulitekeleza. Matatizo mingi yatokea ukasikia tena, si mara ya kwanza kunambia hufanyi, si mara ya kwanza kunambia utanifanyia. Wewe umekuwa waniondosha ndiani tu mimi, wanifanya mimi kama mtoto mdogo, wanifanya mimi kama taira sifahamu. Haitakiwi, haitakiwi. Au umefanya kosa, basi sifanyi tena mke wangu, sirudii tena. Kesho umerudia, kesho basi mke wangu, si wajua binadamu kughafilika. Wewe kughafilika kukosea tu, mbona hughafiliki kufanya sawa? Kuna watu hughafilika katika kukosea, hawaghafiliki hata siku moja akasema nimeghafilika, hata sijui imekuwa vipi nikakununulia TV mpya, nimeghafilika nikaleta TV mpya nyumbani. Yeye ughafilika kutoleta, mke wangu mmesahau. Wewe usahau kutoleta tu, kila pa kutoa pesa wewe usahau. Husahau siku moja ukasema, kisha ukaketi, mke wangu jana mmepoteza senti 200,000. Jana si umenipa mimi? Hata mmesahau kama alikuwa amekupa pesa. Ewa, taka usahau namna hiyo. Lakini hapo hapa sahau. Kwa hiyo adamul iltizam bil hadith, kutokuwa na committed na yale mazungumzo unayozungumza. Hakikisha ukilizungumza jambo umepangilia kulifanyia kazi, kulitendea kazi, mume au mke. Mume, mke wangu natamani unitilie na mimi hina mpaka juu ya magoti. Inshallah usijali, ngojea tumalize hii wiki. Leo Jumaa ngapi? Leo Alhamisi. Ijumaa mara hii ukija utaona kitu si cha kawaida. Ikija Ijumaa, unajua ulikuwa mmechoka wiki, nitakufanyia wiki. Jaribu. Jaribu, ukisema jambo umehakikisha umefanya nini? Umelitenda. Na ukikataa jambo na ukikatazwa jambo ukakubali kukatazika, hakikisha umekatazika. Unapofanya saa zote, mwishowe unavunda ule uaminifu, na hakuna kitu kizito kama kuregesha uaminifu. Kuregesha uaminifu ni kazi ngumu sana, kwa sababu mtu anaweza kuamini kwa jambo dogo tu, na jambo dogo ukimvunjia uaminifu, hata ukafanya kubwa kiasi gani, bado atakuwa na wasiwasi na wewe. Huyu simwamini. Huweza kukwambia mara pap asifanye lolote. Kwa hiyo hakikisha unaposema sitofanya uwe hutofanya, unaposema nitafanya, sawa ni mume sawa ni mke. Kadhalika kukosa uaminifu, matatizo makubwa hili. Wanandoa wakiwa hawana uaminifu, na uaminifu nataka ifahamike hapa, maana kuna lugha yatumika si sahihi. Amemwendea nyuma kinyume mke wake, amemwendea nyuma kinyume mke wake. Hii si lugha sahihi. Mwanamume ikiwa ameoa Au kwa lugha nyingine juu sema amemsaliti, ndio haswa wale maproducer hapa hutengeza sinema za wenye kusalitiana. Yaani mtu amemuoa mke akamwahidi, mimi sijui kwamba je, mnahesabu ni kusaliti? Mtu ameoa kisha akaenda akamuoa rafiki yake, nimemsaliti pia? Yaani wewe umemuoa mwanamke, nisaidieni hapa Kiswahili, maanake huku nako uweza ukakosea ukanena neno likawa kubwa. Wewe umemuoa mwanamke, ule mwanamke naye ana rafiki yake mwanamke, rafiki chanda na pete, amekujulisha yeye mwenyewe, mume wangu huyu ndo besti yangu, tumesoma skuli. Wewe umpapaka kitoweo kukulindia. Siku ya pili ameonana, shemeji habari? Shemeji umeolewa? Ah, sijaolewa. Ah, Mungu atakupa. Wataka mwenye mume? Mimi nataka mwenye mke tena. Nataka mwenye mke. Ah, shemeji mimi natamani nipate mke namna hiyo apendao mume mwenye mke. Basi shemeji mimi niko tayari. Akaenda akamuoa. Alomletea ni alomjulisha ni yeye mwenyewe kimbelembele. Huyu rafiki yangu alokuambia umjulishe, stahili. Mtu hajulishi, mume hajulishi wala mke hajulishi. Basi kuna wanaume wengine ndo haina akili kabisa. Akitembea na mke wake akila muona, julisha watu gari lako, huu bibi yangu, huu ndo shemeji yako. Mke hajulishwi. Kuwa na ghera, mke wako hajulishwi, mke wako mjue wewe tu. Sema bwana, hata shemeji yangu hunijulishi. Nikujulishe wewe nani yake? Huu ni mke wangu, kwani wewe shirika umjue mke wangu? Kuwa na ghera. Julisha gari, julisha nyumba, hii saa yangu muoneshe, hii simu yangu, lakini mke wangu sikujulisha hata siku moja, ninawazimu mimi? Huu ni mke wangu bwana, nikujulisha? Ulisikia wapi mke akitangazwa? Sasa huyu akaenda kamuoa ule rafiki yake. Je, mtaita kusaliti huko? Wanawake waita kusaliti, ndio? Jamani nisaidieni, nisemeni ndio au sio? Imekuwa sasa si ndio sio sijui. Siku moja, niwape kiswa, siku moja Juha aliwaalika watu kama hivi msikitini, akawauliza salamu alaikum, watu wa alaikum salam, mwajua? Jamaa akasema hatujui. Juha akamwambia ah, nimeona mwajua, mniambie na mimi. Akaenda zake. Siku ya pili akawasimama tena msikitini, salamu alaikum, mwajua? Wakasema twajua. Basi kama mwajua sina haja ya kuwaambia. Sasa siku ya tatu wale wakaagana, akiuliza wengine waseme twajua, wengine waseme hatujui. Juha siku hiyo aliposimama, salamu alaikum, mwajua? Wengine hatujui, wengine twajua. Sema wajua, waambie ambao hawajui. Sasa nyinyi wengine wasema si kumsaliti, wengine ndio kumsaliti. Sasa simekuwa sijui ni ipi. Ala kulli hal, kusaliti mwanamume anapoenda kinyume na sharia, sio kinyume na mkewe. Hii si hakumwendea mkewe kinyume, ameiendea sharia kinyume. Yani mwanamume ameoa akenda akazini, si ndio kusaliti huko? Ndio, huku ni kusaliti sawa sawa, huku tuafikiana kwamba ni kusaliti. Yeye yule mke ahesabu huyu amenisaliti. Hakukusaliti wewe, amejikosea yeye kuliko kukosea wewe. Wewe unapozini hukumkosea mke wako, umejikosea wewe mwenyewe, kwa sababu kosa ni lako wewe umefanya. Kwa sababu yeye mke sasa, mke mimi sitaki kukosea, nende nikaoe, subutu. Mke haya, mke wangu mimi sitaki nikusaliti, lakini nataka kwenda kuoa, japokuwa nitamuoa kimaliza nimwache, atakuruhusu? Kumsaliti hataki, kuoa hataki. Sasa ni haki yake yeye mpaka wewe umemsaliti? La, hukumsaliti, umejikosea wewe mwenyewe. Yeye anapokwenda kinyume, yeye na yeye sasa anasema huyu amemsaliti mumewe, huyo amejikosea yeye. Kama yeye amelazimishwa kisharia asende kinyume na asizini. Hafai wewe, hufai na yeye. Kuna watu wacha kuzini kwa kuogopa kumsaliti mkewe. Ah, mke wangu akijua nimemsaliti, yani si Mungu Mungu hana tatizo, lakini tatizo liko kwa nani? Mke akijua mimi nimemsaliti ndio mwisho, tena rafiki yake. La haula wala quwata illa billah. Wajua Waislamu tuseme ni kweli, imani imepungua. Wewe angalia wafanyikazi siku hizi, Aingia kazini humwambia mwenzake, bosi yeye nini kitu hicho kimewekwa sasa, nini CCTV? Ha, yani jito la Mungu haliogopwi, liogopwa jito la kizungu. Baba we, ukitoka jua siku hizi baba, ukibeba kitu hicho kinanasa tena, hicho cha kala kinanasa na sauti. Subhanallah, yataka tumtunge yeye Allah subhanahu wa ta'ala, tumjue kwamba yeye ndiye raqib. Raqib, raqib, ana muraqaba, akufuatilia, na kamera yake haipitishi, kamera yake tena inatoa safi, kamera yake tena haina utata na huwezi kuifuta. Hizi sasa huja wenye wizi wakaingia mwanzo wakazijepa hizo hizo zinazolinda mwanzo zikachukuliwa hizo, au ikapachikwa picha maalum, wewe umekaa kwenye skrini unaona hakuna pitao, ni ile ile yarudi ikirudi. Watu wajanja bwana, lakini ya Mungu hawawezi kuibadilisha. Kwa hiyo wewe iogope kamera ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo uaminifu baina ya mume na mke, haswa katika kuelezea siri, jamanini, ni makosa, ni makosa. Mambo ya nyumbani uyachukue wewe, mambo wewe na mke wako uende ukawaelezee familia yako. Mimi nielezee familia yangu, mke wangu kadhaa kadhaa kadhaa, na yeye aelezee mume wangu kadhaa kadhaa, ila haiwi ni makosa. Mashallah, mimi sasa nimeoa mke, mashallah, alhamdulillah, nashukuru. Kule kumsifu mke wako kwa familia yako ni kitu kizuri, lakini kuna mambo ni siri, si uzuri kwenda kuelezea, na haswa haswa haswa, tafadhali tafadhali, watu wawili hawa, mama na mkeo. Ukinunua zawadi za mama hakikisha mkeo asizione. Ukinunua zawadi za mkeo hakikisha mama asizione. Si kila mama afurahia umnunuliacho mkeo. Ama ndugu ndio usiwaoneshe kabisa, wala usiwaambie. Tahadhari kuambia dada zako, mimi mke wangu namnunulia kijisimu tu. Mwenzetu amepata mume bwege, analipeleka atakavyo. Usieleze mambo ya mke wako wewe kila kitu ukimnunulia mke wako ushakwenda kuelezea madada zako. Hey, tabia gani ni? Kwani wewe wamekusaidia kuoa, mumeoa pamoja, yule ni mke wako tu wewe. Kuna watu wanunuacho mwanzo, dada niko hapa namnunulia shemeji yako skirimu. Sasa yahusu nini mpaka uamwambie mimi niko hapa namnunulia shemeji yako skirimu? Hata skirimu wewe mpaka lazima uelezee. Wengine bofulo pia, niko hapa namchukulia shemeji yako bofulo. La haula wala quwata illa billah. Kuna mambo hayafai kuzungumzwa. Haya ndio yanaoleta sababu, yanaoleta ugomvi, yanaoleta fitna, yanaoleta chuki. Cha mamako kiwe cha mamako na cha mke wako kiwe cha mke wako. Jaribu. Hata mmoja siku moja alisema, aliniambia, mimi mke wangu ampenda sana mamangu. Ambia una uhakika? Na uhakika. Akamwambia haya, leo chukua hivi viwili. Chukua hivi viwili, kimoja kimeandikwa shilingi 10,000, kimoja kimeandikwa 2,000. Nenda nazo paka kwa mkeo, mwambie mke wangu chagua, lakini usimwambie mama. Chagua wewe utakacho, usimwambie mama tafadhali. Mwangalie mkeo atachagua kipi. Akaenda mke akachagua kile cha 10,000. Kaambia kama kwa mpenda mamako, ngambia mama mpelekee hichi cha ghali. Mama, sio wewe umedai kwamba mke wako ampenda nani? Ilikuwa yeye achague cha 2,000, cha 10,000 kipelekewe nani? Lakini yeye akachagua cha 10,000. Wewe ampenda mamako? Wajua, subhanallah, hawa watu wawili Mungu amewapa mtihani. Wajua huwezi kumpenda mamako kama ni mkeo, haiwezekani. Haiwezekana? Na huwezi kumpenda mkeo kama mamako, haiwezekana, wala hutolala naye. Yaani mimi mke wangu nampenda kama mama, mbona ulala naye? Wewe ulala mamako? Sasa haiwezekani. Lakini wao hawalifikiri hili. Huona mtu peke yake ambao atanipokonya mume wangu ni mama, na mama huona mtu peke yake atanipokonya mwanangu ni mke. Kwani yeye mamake? Kwani wewe huyu akupenda wewe kama nani? Mama. Na yule ampenda kama nani? Mke. Sasa si vitu tofauti, lakini hawa ndio watu wawili ambao kwamba wana competition zaidi ya mke na mke.
Wajua mke na mke asema akimpambia nitampambia, akimpikia nitampikia, akimfanyia kitandani nitamfanyia. Mimi na yeye tuwaweza kushindana, lakini huyu mama amemzaa, amemlea, vipi nitaweza mimi niwe ndiye bora kushinda mamake? Na haiwezekani. Mama atabaki ni mama na mke atabaki ni mke, lakini kwa kuchunga kutoumiza hisia ya huyu na hisia ya huyu, ya mama yabaki ni ya mama na ya mke yabaki ni ya mke. Na wewe mke, ya mama yabaki ni ya mama na ya mume yabaki ni ya mume. Tumefahamu hapo? Tusitoe siri. Kuna siri hazifai kufika, wewe hufai siri za mkeo kuzifikisha kule nyumbani. Hata akikuudhi, jaribu tu, mama, leo kuna rafiki yangu bwana ameniuliza suala, ameniambia mke wake amemfanyia kadhaa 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 kadhaa. Sio mama, leo mke wangu bwana, wewe salala moja kila jambo moja kwa moja mke wangu, mke wangu. Mimi huambia sana wanaokuja katika kuuliza swala, usiseme mke wangu, usiseme babangu. Mwingine anakuja na kuropokwa, babangu mlevi. La haula wala, mstiri babako. Sema mtu ikiwa mzazi wake ni mlevi, mtu ikiwa mke wake ni mzinzi, usiseme ustadhi, mimi mke wangu bwana amenisaliti mara nyingi. Hela msitiri moja. Sasa moja kwa moja ushakuwa namna, tukikupa speaker pia utaelezea, sema ustadhi, mtu ikiwa au rafiki yangu amesalitiwa na mkewe sana, afanye nini? Ushamweka ustadhi anajibu swala la mtu kando, usije kujijulisha. Mtu anakuja angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja sahaba akamwambia, Rasulullah, inni zanaitu, mimi nimezini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la'allaka qabbalta, enda kwa wewe umebusu tu, umefanya romance peke yake. Yule akaja upande wa pili, ya Rasulullah, inni zanaitu. Mtume akageuka upande huu, akaja upande huu. Mtume akamwambia, manibtulia bi shay'in min hadhihi alqadhurat falyastatir bi satrillah, mtu akionjwa kufanya mambo kama haya na ajistiri kwa stara Mwenyezi Mungu, madamu hujafedheheka, jistiri, usijielezee. Kwa hiyo jistiri kwa hata katika kuuliza, mwende mzazi wako mwambie, mama, kuna rafiki yangu miskini amenisikitisha sana, hana raha nini, mke wake amefanyia kadhaa kadhaa kadhaa, kumbe ni wewe. Msikie mama, muache huyo, huyo si mke. Utajua mama na mama lao ukimwelezea ni mke wangu atanambia muache. Umenifahamu? Lakini wewe ukaenda moja kwa moja ushalepuka, mama leo bwana mke wangu bwana, sikuoa mke mimi. La, lazima tujihifadhi katika kuwa na uaminifu. Usikoseshe mke wako kutokuamini, si kitu kizuri. Yaani hakuna kitu kibaya kama kuishi na mtu humuamini, ni kitu kibaya sana sana. Na hakuna kitu kizuri kama kuishi na mtu wamwamini, akitoka wewe roho mkononi, au wewe ukitoka roho mkononi. Sijui wako nyumbani ya Rabbi Stara. Yaani kuna watu hivi sasa wallahi majumba yao wametia CCTV ya wireless, akitembea angalia nani agonga mlango. Akija akimkuta mke wake ameingia choni, ana wasiwasi asikuwa amekwenda kujisafisha huyu. Maisha gani haya? Ndio hayo. Simu zinapata ni kila pande, simu zinapata ni kila pande. Aogopa lao akiambiwa tu mume wangu siwe simu za kazini mbili tatu tia kwenye simu yangu leo, chukua simu yangu, ni simu yako niachia mimi. Leo sendi kazini, hakuendeki. Maisha gani haya? Akiwa choni simu ikilia, Rabbi stara. Haya, hana raha, haitakiwi. Kuna watu akiingia choni weka flight mode, akitoka choni aiondoshe flight mode. Yaani ile ukiwa kama umeingia kwenye ndege, si kuna sehemu kukata network, akiingia choni wakata network. Apigiwe mke wake, mama amepigia mke wake, humpigia mume wako simpati, sijui nini. Mama ukupigia, mwambie simu yangu ina matatizo ya network, kumbe ni yeye ameweka flight mode. Akitoka, hujui simu bwana siku hizi na ukorofi, mara yapoteza network, mpaka uifanye restart mara tena, kumbe wewe fungua flight mode. Maisha gani haya? Kwa hiyo hakuna kitu kama kuishi kwa kuaminiana. Lakini yula uaminifu si maana kupeana uhuru kufanya litakiwalo, utoke mwache mke wako na shemeji yako.
Mimi shemeji, twende twende wapi? Niache mpumzike? Sikuwa wewe na mke wangu tu nyumbani, huniamini? Si mimi sikuamini. Mtume alisema alhamu almaut, shemeji shemeji zinyata. Sisi husema zinyata, yani zima taa. Hao shemeji ndio waleta matatizo. Sikubali. Tamwachaje wewe mke wako na shemeji yako bwana? He, haya rafiki wengine ni rafiki tu, au rafiki yangu bwana, mimi naye chanda na pete. Kwa chanda na pete, lakini si kwa mke wako. Kwako wewe awe chanda na pete, kwa mke wako awe baina samawati wal ardh. Mume we rafiki yangu nakuamini sana, lakini kwa mke wangu usimwamini. Usimwamini mtu kwa mkeo, na kadhalika wewe mke usimwamini mtu kwa mumeo. Kuna wanawake wengine, mume wangu hana neno, ni kazi tu. Akaa na wanawake wakipigana kikumbo, kupigana makamama, kupigana mapicha, mume wangu hana neno bwana, mume wangu ule nimemtia hapa, mtakwambia ametoka kwa hapa. Usimwamini mwanamume, haaminiwi, haaminiwi. Waambiwa afadhali utembee mbele ya simba kuliko kuweko wewe uweko nyuma ya mwanamke. Waweza kutembea simba uko nyuma yako, kutatembeleka? Unajua la kufuata simba. Ule mmoja siku moja aliniuliza mimi, ustadh, ikiwa waswali uko porini umesimama waswali, akatokea simba, uendelee na swali? Akamwambia ukiona udhu. Wewe fanya simba muone vile vile kwenye TV baba. Wamuona live huyu tena ametokea mbele ati waswali wewe. Wale Wapemba wana ng'ombe, wamuita ng'ombe gani yule? Kiporo sijui. Ha? Kipoli, kipoli tu akikata akitoka bomani huko hakukaliki misikitini, kila mmoja hapa. Akamwambia kiwa wewe wampenda Mola wako sana, kipoli kametoka bomani huko. Najua kwenye swala haifai kusema, lakini ni ujumbe na kufikishia. Sasa wewe swali, simba amekutokea hivi ana kwa ana, unauliza mimi nafaa kuendelea na swala, si mpaka uwe na udhu? Hapo ukiwa na udhu wewe endelea. Sasa afadhali amini simba, lakini usimwamini mwanamume kwa ahli yako, haifai jamanini. Kadhalika anania, mimi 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 haitakiwi katika matatizo. Mimi mke wangu, mimi mke wangu, mimi na mimi mume wangu, mimi mume wangu. He, yaani kuna watu hujisifu na jambo mpaka mengine hayakubaliki. Kama nakumbuka kuna bwana mmoja ni kipofu, alioa mwanamke. Siku hiyo yule mwanamke akamwambia, mume wangu, mimi wallahi natamani ungekuwa na mato ukaona huu weupe wangu, natamani ungekuwa na mato ukaona haya mato yangu yalivyokuwa mazuri, natamani ungekuwa na mato ukaiona hii smile yangu ilivyokuwa vizuri, natamani ungekuwa na mato ukaona hii bodi yangu ilivyokaa, natamani. Ule kipofu umemsikiliza, mwisho akamwambia, yani sifa zote hizo na wenye macho hakukuona mpaka nikakupata mimi kipofu. Yani wewe una sifa hizo, wenye macho wote hawakukuona mpaka ukaja ukaangukia kwangu kwa kipofu. Ungekuwa na sifa hizo wewe ungeolewa na kipofu? Sasa kuna watu mimi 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 na hana hata moja. Hii ni moja katika matatizo. Mimi bwana nikienda harusini, mimi kwa kupika, mimi kwa hivi, mimi watu wengi wametaka kunioa mimi. Hebu taratibu, haitakiwi namna hiyo, ni kitu kibaya sana. Anania, umimi, umimi. Kadhalika katika umimi kujibinafsisha. Wewe simu mpya utajinunulia wewe tu, mwenzako haya mtosha yeboyebo, sijui mnaita hapa, sisi huita yeboyebo. Yeboyebo si viatu, yeboyebo ni zile simu kitochi, mwaita kitochi. Maana yake simu ya chini ni simu gani? Kitochi, sio? Lakini siku hizi kuna mitochi, sasa si kitochi. Wachina wametolea simu si kitochi, ni jitochi. Ukilipiga hapa mashallah, wenye kamera wataona raha. Almuhimu wewe kila kitu kizuri ujinunulia wewe. Simu nzuri ni wewe, gari nzuri ni wewe, mke wako hakuna, hakuna hata kimoja. Hii yaitwa anania, umimi. Wewe jibinafsisha wewe tu kila kitu, haitakiwi. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa ma haqu ahadina ila zaujatihi, au ala zawjatihi, haki ya mmoja wetu kwa mkewe, asema an tut'imaha idha ta'imt wa an tasqiyaha idha staqait wa an taksuha idha iktasait. Ukivaa mnunulie naye, ukinunua skirimu mnunulie naye. Wewe ununua skirimu, mwenzako ampelekea mahindi. Hayaingiliki hati inge yayuka ingedeuka. Mpelekea aone huu uji umempelekea, lakini mke wangu nilipita mahala nikaona skirimu tamu hii nimekuletea. Santa mume wangu, ingawa imetoka baridi, lakini pia nimefurahi kuwa umefanya nini, umenikumbuka. Lakini kuna watu hawajui, ila mara nyingi ukinunua nguo mpe na yeye akanunue, usimnunulie wewe, atakuudhi mwanamke. Utanunua na hutomuona akivaa, hatakuvalia wewe. Ukitaka nguo ya kukuvalia wewe mwanamke, mnunulie net dress peke yake, atakuvalia wewe siku zote. Wewe kila ukenda, kama hujui net dress si yako, tuachie wenyewe. Hiyo ndo nguo yeye atakuvalia wewe pekee, maanake hata wazazi wake hawezi. Lakini nguo nyingine atakwenda harusini, wewe usiione, mwambie kuna ile nguo nimeivaa hata imechoka, mbona mimi sijawahi kuiona? Ulitaka mwenyewe. Mpe pesa, utakuwa huna uchungu, hujui alinunua ya green wala nyeusi. Kisha wanawake choice zao ni wanazijua wao kwa wao. Utamnunulia nguo akwambia, mume wangu hizi zilikuwa zikivaliwa wakati wa harusi ya kina Nabii Allah Ibrahimu, zimepitiwa na wakati. Mwache mwenyewe ajicha. Wewe muhimu kwamba ukinunua mpe na yeye afanye nini? Anunue. Usijibinafsishe. Umenunua simu, mwambie wewe ni simu gani wapenda, simu gani wafurahia. Mi napenda iPhone, na wewe mi napenda Samsung. Haya, mi napenda sijui Tecno, mi sijui napenda nini. Haya, lakini kujibinafsisha ni moja yaleta matatizo katika jamii. Mume wangu hanikumbuki na mimi hata siku moja. Haswa basi ikiwa binafsi, wajibinafsisha wewe na familia yako. Mke wangu natoka kidogo, wenda wapi? Nitakuwapeleka madada zangu shopping. Mi huyu mume wangu hata siku moja hajawahi kunichukua mimi, yeye ni kuwachukua madada zake tu. Ushaleta bughdha katika familia. Tumefahamu? Tukimalizia katika matatizo ya wanandoa, utesi, kugombana, kupenda kugombana. Kuna watu wapenda haswa kugombana, na wakati wakigombana kutaka kuwa yeye ni mshindi wa mgomvi wake, hata haki kama haiko kwake, hata kama haki haiko kwake, yeye ataka kuonesha kwamba yeye ni mgomvi. Kwanza usipende kugombana na mke wako. Na nikwambie kitu kimoja, wewe na mwanamke ni mfano wa wewe na chai moto. Wewe na mwanamke siku zote wakati wa matatizo ni mfano ya wewe na chai moto. Umefungua chupa ukatia chai moto, chai moto ukaipiga tama, imenichoma. Kosa la nani? La chai? La chai? Mbona hamujibu? La chai la nani? Si langu, sema lako wewe. Naambia langu. Lokunwa wewe kisha kosa langu. Kosa la nani? Lako wewe mwenyewe, kwa sababu ulikuwa waweza ufanye nini? Uiache ifanye nini? Ndio wakati wa ugomvi. Wakati wa ugomvi, wakati mmekasirishana, lazima mmoja akubali mwenzangu ni chai, nikijaribu kuinywa itanichoma. Muache we, msikilize, hewallah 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 mpaka amalize. Hata akikusunua wewe, hewallah, msikilize tu, msikilize, kwa sababu ukimjibu na ndo yazidi. Kwa hiyo mwache mpaka amalize. Amemaliza, piga audhu billahi tena, usipige kwa sauti audhu billahi, yani mimi shetani.
Piga udhubillahi, wewe ondoka, naenda kama nkulala, kama nkula, kapakue ule. Na tahadhari, yeye azungumza, wewe umewasha TV. Mpe sikio, mpe sikio, mpe sikio. Hata akwambie mume gani wewe wajua wewe mume gani. Kwani wewe ukisifiwa mume gani, ikiwa si mume gani utakuwa mume gani? Na ukitukanwa mume gani, kama wewe mume gani utakuwa mume gani? Wangapi usifiwa waume na si waume? Na wangapi hawasifiwi na ni waume? Kwa hiyo usighurike pale, we mume wewe hujui waume walivyo. Wewe ngojea tu, mwekee mahala pake. Yeye mwenyewe atakwambia wallahi we mume. Lakini usishindwe kiakili ukawa yeye amekuwa mkali na wewe tayari mwache, mwache. Na nikuambie kitu hichi, wakati unapokasirika jua yakini hufahamu uambiwalo. Ukishakukasirika ile mishipa ya kufahamu hujifunga. Wewe wajua kwamba haya mnahitaji haya sio yanaosikia, haya si masikio, sio yanaosikia. Unaosikia nini? Haya yanapitisha tu, haya yanapitisha sauti kufika kwenye nini? Na dalili nitakupa, dalili nitakupa. Wakati kila, haswa kwa walooa, wakati muna maneno tamu na mkeo, mwapiga kelele. Mtu akizungumza maneno tamu na mkeo, piga kelele, mke wangu nakupenda. Mke wangu, mke wangu. Ataanza kutoa ile mistari, kila mwana mistari yake, sina haja kuitoa yangu ikajulikana, siri yangu hiyo. Atakuwa akizungumza kwa sauti ya chini, na ana hakika yule anayemwelezea yafanya nini, yuamsikia, kwa sababu mishipa ya kusikia iko wazi. Lakini pale pale tu akwambie neno la kukuudhi, mimi pumbavu wewe, unaambia mimi. Sasa wewe si huyu huyu hapo ukizungumza na sauti ya chini, kwa sababu wewe katika psychological yako yeye hasikii tena, kwa sababu wewe mishipa yako ishafungika. Waona yeye, angalia yule asosikia akizungumza na wewe taratibu taratibu, kwa sababu yeye aona wewe na wewe hufanya nini, husikii. Sasa aona akiinua sauti angalau wewe utaweza kufanya nini, kumbe yeye wakuumiza masikio kwa ile sauti yake iliyokuwa juu. Kwa hiyo yule hasikii wala hafahamu lile umwambialo. Kwa hiyo ngojea mpaka atulie. Atakapotulia siku ya pili, siku ya tatu, mwambie mke wangu juzi, lakini ni kweli yale ulilofanya mimi ni makosa, lakini namna ulioniambia na wewe pia ilikuwa sawa. Utasikia kweli mume wangu ilikuwa ni hasira, unaona. Lakini na wewe pale pale mngekuwa mmejibizana, saizi mmoja angekuwa mwanakwerekwe, mwingine akawa bububu, sijui ndo wapi huko, kila mmoja uko kwao, kwa ukosefu wa nini? Wa kutotumia akili. Kwa hiyo wakati wa utesi, jaribu kuwa makini sana, jaribu kuwa baridi sana, jaribu kulikubali kosa hata kama huna, kwa sababu na hakika ukilikubali kosa huna, atakuja kukubali amekupa kosa na wewe huna. Baadaye utamfahamisha na hata kama ulikuwa unalo, baadaye ukimwambia kosa lile tu ulikuwa mkali, watamani unitia mafuta ya moto, watamani kunikata kwa kisu, watamani, si ungeniambia taratibu tu mke wangu, ungeniambia kwa uzuri. Na yeye utasikia pole, wajua alikuwa nimekasirika sana, nimekosa imani na wewe umeni, pole mke wangu. Wala haikupunguzi kitu chochote. Wajua sisi huona kuomba msamaha ni ujinga. Si ujinga, ni kuvunja makali ya ukali wa ule mwenye kukutolea ukali. Basi nisamehe, basi nimekosea. Wewe kwani pole, sikujua kama ni hivyo, samahani, sikuelewa kama itakuudhi. Khalas, kwisha. Lakini bwana, basi bwana, sasa kwani mimi sifai kufanya mimi, kwani mimi malaika? Subiri sasa, ule moto ulikuwa wa maji, sasa si wa petroli, sasa usubiri. Kwa hiyo tuweni makini wakati inapotokea matatizo baina ya mume na mke, Na haswa vijana, usione haya. Wajua vijana jambo kubwa wanaloogopea kuambiwa kaolewa au leo ameolewa. Muhimu usiolewe na mwanamume. Sikiza vizuri, wallahi ndugu yangu, mimi sione aibu mtu akiniambia nimeolewa na mke wangu. Ah, sawa. Si alionioa nani? Mke wangu. Yani kanioa mwanamke, sawa. Mimi najua mimi mwenyewe, kisha yeye kanioa mimi nimemuoa. Sikuambiwa tu. Tahadhari usiolewe na mwanamume, lakini kuwa umeolewa na mkeo, ati kuolewa na mkeo nini? Kwamba wewe mkeo akikwambia kwa ukali, wewe pole nana, huyu ameolewa. Kama huko nikuolewa, sasa usipoolewa na yeye niolewa na nani? Siku zote mimi nitaolewa na wanaume na wanawake. Kuolewa na mwanamke si aibu. Angalia vijana, akipata mwanamke kumwambia mimi tayari nitakulipia mahari. Sasa mimi kuonewa kwa nini baniani? Kubali. Mtume swalla sallam alipewa mahari na nani? Na Khadija. Si makosa. Wewe kuolewa na mwanamke si makosa. Watu wengine kukaa nje tu, akiambiwa bwana, mbona siku hizi huko nje bwana? Kwanzia uowe wewe umeolewa. Mmeolewa. Si afadhali mimi nimeolewa, mmeketi na mke wangu, nyuki keti wanaume kwa wanaume tu huko. Kubali. Ukisha kuoa wewe, kubali awe mkeo ni mshirika wako, na utakalokuambiwa lolote wewe usijali wanalolisema watu, wewe mwenyewe wajua ndani ya nyumba, wewe ndio mume. Kama yeye atakuwa akikuita mke wangu, yeye mkeo kuita wewe mke wangu, hapo sitokubali. Lakini maadamu akikuita atakuita vipi? Basi halo nani sasa? Wawache wao wahukumu. Watu kuhukumu kazi yao bwana, lakini wewe mwenyewe wajua ukweli, unaujua wewe mwenyewe, au sio? Kwani wewe leo watu wakakwambia wewe jina lako sio Omar, utakubali? Na wewe wajua jina lako ni Omar? Sasa wewe lazima uwalazimishe bwana, lazima muamini mimi jina. Wewe amini wewe kwamba wewe waitwa nani? Omar. Basi wao wate wao, kisha waamini watakavyo wao. Lakini sasa tatizo ni kuwa wao wanalokwambia kisha isikuwa kweli. Maanake sengine kuna watu hawajiamini hata wenyewe. Angalia, siku moja Juha alikuwa anataka kulala saa 8, amekuja baada ya kuswali dhuhuri, anataka kulala nyumbani pale, watoto fujo. Juha akamwambia, hey, mwajua leo nyinyi Forodhani kuna chakula cha bure pale, wali wa bure, kumeletwa wali, utafuta wenye kuula wali mwingi. Watoto wakakimbia, kukimbia wakakaa muda mwingi. Juha akasema si kwa kweli kuna wali, na yeye akaenda, na yeye ajua hakuna wali. Sasa kuna wengine wenyewe hawajiamini, wao hawajiamini, lakini ukijiamini khalas, waache wao waseme wewe umeolewa, lakini wewe wajua nyumbani wewe waitwa nani? Mume. Mwenyezi Mungu atatupa kila la kheri. Labda kwa dakika 3 tutoe kama kuna suala moja liulizwe insha Allah taala, katika sawa ni haya tuliozungumza au ni mengine. Kama kuna suala moja tuchukue, alafu inshallah kuadhiniwe na kusaliwe. Naona wakati tumechukua mwingi inshallah.